Mzee Mpili, salamu alaykum.
Alaikum salaam.
Wema?
Ah, kwema sio mbaya sana.
Somo adi.
Somo ipo nimepanda somo.
Hongera sana, tumeona kipindi chako cha Miayusho Mzee Mpili kimekuwa viral sana na watu walishtuka sana ulivyosema wewe ni usalama. Watu wakashangaa, sasa Mzee Mpili sisi tuko naye alafu mbona
Mimi niko TAKUKURU. Kama TAKUKURU niko TAKUKURU, sio kama kusema ya kubahatisha. Mimi niko TAKUKURU, na kama niko TAKUKURU kuna vitengo vya TAKUKURU, wale si watu wa kawaida. Mimi niko TAKUKURU, na kama nikiwa TAKUKURU sio kama ni ya kubahatisha. Hii ya kupambanua TAKUKURU ni sehemu nyeti, na kama sehemu nyeti ni sehemu kama ya usalama. Sasa kama nikisema hivyo sikosei, na kama nimesema sikosei, na nyie waandishi wa habari tutaongea kama inavyokuwa, lakini kumbe Mzee Mpili yuko upande wa serikali. Hii kuitaja TAKUKURU, mimi niko upande wa serikali, na kama serikali natambulika, sio kama ni mgeni, mpaka vituo vingine vyote vya polisi wananijua, sina ugeni, kwa sababu unaponikorofisha mimi kutokana na mambo ya kipuuzi, mimi nikikutolea ripoti ndani ya kituo, wewe nakuja kukubeba wakati wote na nakufunika ndani. Ukinichafua kwa mambo mengine ya kiupuuzi kama mambo ya mpira unatukana, ukitukana mimi nikichukua hatua na kupeleka pala pabaya. Juzi juzi tu nilikuwa pale sehemu ya Livingstone, kuna vijana walinikorofisha, nifika kituoni Msimbazi, wakaniambia wewe Mzee Mpili wala sio na wasiwasi, wewe nenda, utapokuja kesho wakati wote ukitaka kuja ku press kutaka kijana akachukue jamaa wanayekukorofisha, wakati wote utakuja kutuambia, utapewa kijana, utafuatilia. Lakini mimi badala ya kufika pale, watu wakaniambia Mzee Mpili, achana nao vijana hao, wasamee. Walilivyo mimi nikawasamee, sikuweza kufanya interview hiyo ya kuwachukua kuwapeleka kituoni. Lakini wakirudia hiyo tena mimi nawaficha, siwezi kuwasamee kwa sababu heshima yangu kubwa naeleweka na baadhi ya viongozi waniendesha nchi, sio kama nasema maneno haya ya kubahatisha. Mimi naeleweka, na kama naeleweka wananijua wengi tu, wananijua kama Mzee Mpili yuko katika sehemu ya TAKUKURU. TAKUKURU ni kama sehemu ya usalama. Hiyo ndio swala langu nililoliongea.
una muda gani tokea upo huko?
Niko muda mrefu hivi sasa, unapata kama ni mwaka wa pili au unaenda wa tatu, niko sehemu hiyo, lakini nilikuwa sijatoa uwazi. Sasa nimetoa uwazi kutambulika kama niko ndani ya serikali tu, sio kama ya kubahatisha. Na mimi nafanya shughuli zangu, lakini kuna wakati nafanya shughuli zangu na kuna wakati ukiniletea mapuuzi na kufanya vitu vingine sio stahili, kwa sababu unaponitukana mimi Mzee Mpili alafu unaniletea maneno machafu, sitoweza kukuachia.
Sawa. Mzee Mpili, juzi kulikuwa na mchezo wa Tanzania dhidi ya Uganda, mchezo ambao tungefanikiwa kushinda, tungeweza kukata nafasi ya kucheza mashindano ya uhuru Afrika kwa maana ya AFCON. Tumepoteza mchezo dhidi ya Uganda. Kwako umepokeaje matokeo, lakini pia unazungumziaje?
Mimi matokeo yale unavyosema siwezi kuyaingilia sana, kwa sababu pale TFF pale hawako na kublandi sana misingi ya mpira, wako na kipindi wanafanya ubaguzi. Kama nikikwambia wanafanya ubaguzi, wewe unamtoa fulani timu mpira unamuingiza fulani, wewe unamuingiza mchezaji anakuwa hajafanya mazoezi hata miezi mitatu au miezi sita, unamtia ndani ya brand ya soka. Hivyo soka linafanywa mchezo, mpira una kazi, mpira una stamina, una pumzi. Sasa unamtia mchezaji ana mazoezi aje kucheza mpira. Huo mpira wale timu unacheza nao wako kama wewe unavyocheza, wale wamekuja kikazi, na kama wamekuja kikazi na wewe ujiimarishe kikazi. Fahamu. Siwezi kuongea sana zaidi kwa sababu mimi mwenyewe najijua ni mwana Yanga Afrika, na nashukuru Nabi anafanya kazi. Najua waliwahi kuchukuza mambo ya Nabi aende timu ya taifa, nililizima dakika 2 dakika 3, nikasema Nabi hawezi kwenda timu ya taifa. Nabi kaajiliwa na Yanga Afrika na atafanya kazi ndani ya Yanga Afrika na atachezesha mpira wa klabu bingwa wa shirikisho. Tunamtegemea yeye, alafu tunamtegemea kutetea ubingwa wetu. Munchukue nyinyi kumpeleka katika timu ya taifa, hilo swala litawezekana, ila walikuwa na nia chafu watupoteze ndani ya mwelekeo, lakini mimi niligundua haraka. Nilikuwa klabu pale ndani ya Yanga, walikuja waandishi wa habari wa kutosha, nikalichana live, nikamwambia Karia ufai, umedunda. Hilo swala litawezekana kwa sababu Yanga wana kocha wao, kocha Nabi wamemwajiri Yanga.
Wewe ingia ndani ya dubu ya simu hizo, tafuta kocha muingize afanye kazi. Nyinyi TFF si mnayo pesa, niliwaeleza hivyo. Alafu hapo hapo kama ni makocha wa ndani wako kina Bonifasi, unaweza kuwaajiri hao wakaingia mikataba wakaendesha timu ya taifa. Wako kina Mgunda wanaweza kuingia wakachezesha mpira timu ya taifa. Lakini Nabi achana naye kwa sababu mmekaa na kamati yako kutaka kutuharibia sisi, hilo swala halitowezekana. Hilo nililipinga sana. Leo unaniuliza timu ya taifa, timu ya taifa hawako kimisingi ya mashindano, wako kimisingi ya maslahi yao viongozi pale. Ninavyojua mimi ni kama nikiwa Mzee Mpili, hili neno nalisema wazi na katika vyombo pasiweni hivyo hivyo, hawako katika maslahi ya nchi, wako katika maslahi ya kibinafsi. Wachezaji wako mikoani, wengine wanacheza timu ndogo ndogo, wachezaji wazuri wana brandi mpira vizuri, lakini leo unamchukua mchezaji kibinafsi. Faisal unamleta wakati kule kuna wachezaji wamecheza timu ya ligi wazuri tu, unamleta huyu kijana wetu Faisal. Faisal mpira hautaki. Kama angekuwa anataka mpira singerudi Yanga, lakini kabembelezwa na watu wangapi, hakutaka kurudi Yanga. Yule hana haja ya mpira. Fahamu. Leo unampeleka timu ya taifa, maana yake nini? Kama kuna timu anayetaka kwenda, waje ndani ya Yanga, wakae ndani ya meza wanchukue. Leo wanakimbia, wanakimbia kibano, walituondoa katika njia ya Faisali. Na mimi nasema nalirudia, Faisali hatumtaki, hatumtaki, hatumtaki ndani ya Yanga Afrika. Out, aende zake kwenye timu yoyote, angojee 2024 amalize. Kama hataki akae amalize 2024 aende katika timu yoyote. Lakini viongozi nishawaeleza, mimi nikiwa Mzee Mpili nimewaeleza haiwezekani kumrudisha Faisali. TFF nawajua, bado wamemchukua timu ya taifa. Niliwahi kuambia Haji Msikirwa alikuwa na katibu ana act ukatibu, nikamwambia haitowezekana, haitowezekana, haiwezekani kukwambieni TFF kama mumchukue Faisali mumrudishe klabu. Hilo swala mimi nimelisema na ina imani Watanzania wote, Faisali sisi hatuna haja naye tena kurudi Yanga, si hatuna shida naye, bora kutafuta wachezaji wengine kuwaingiza ndani ya Yanga Afrika kuliko kumrudisha Faisali ndani ya Yanga. Ukimrudisha Faisali ndani ya Yanga ushaharibu brand ya timu, kwa sababu timu ameiacha pagumu, wachezaji wanajituma na wanafanya kazi nzuri. Hatuwezi kumuongezea Faisali, kumuongeza Faisali pale alafu aje kucheza Yanga wakati kawaacha wenzie katika kipindi kigumu. Na imani wachezaji wangu wanajituma na wanafanya kazi, na hata hivyo timu leo inaruka inaenda zake Zaire na itacheza mpira na hatuna wasiwasi, tutafika mbali kwa uwezo wa Allah, tutafika mbali. Mwenyezi Mungu kama anataka tutafika mbali. Asiwezi kusema tena mengine zaidi. Hapo ndio mwisho wangu, waandishi wa habari.
Mzee Mpili umezungumza issue ya Faisal, lakini tumeona jana Manara aliposti na kumuita sema Faisal arudi Yanga ili aendelee na mpira wake.
Hawezi kurudi, hawezi kurudi. Manara hana sauti ya kumrudisha Manara. Manara mtoto mdogo sana, hajui football. Na kama kumrudisha Manara, yeye Haji anataka kuharibu timu. Mimi nasema kama ni Mzee Mpili, hili swala liwekeni wazi, mwambieni Mzee Mpili kashakataa, na Mzee Mpili ana imani kubwa. Waandishi wa habari mulitoe live na mwambie Manara hilo swala yeye anyamaze kuhusu kwa Faisali. Hawezi kurudi Yanga. Hatuwezi kujaribu timu. Faisali Manara hana mamlaka ya kumrudisha ndani ya Yanga. Yeye si mtu wa kuweza kumrudisha Haji Manara, kumrudisha Faisali. Mimi nimesema nikiwa Mzee Mpili najua lengo la mpira, si natafuta mpira. Yeye Haji Manara aongee hivyo, yeye akiwa kama nani Yanga Afrika. Yeye ni mtu wa JSM. Na kama mtu wa JSM, ile swala mimi nishalimaliza siku nyingi. Faisali hawezi kurudi Yanga tena. Hawezi kurudi. Amalize 2024 yake, anaingiziwa mshahara wake. Kiongozi atajua baadaye nini la kufanya, kwa sababu ni mtovu wa nidhamu. Leo Manara aseme arudi Yanga. Sisi tuna shida ya Faisali? Hatuna shida ya Faisali. Timu inafanya vizuri. Leo ukimchukua Faisali ukimtia katika timu wachezaji wanaweza kunungunika wakaiblock timu, kwa sababu wanaweza wakashusha hata kiwango. Kumbe wanamthamini Faisali, wakati sisi alitaka kututoa ndani ya njia. Yeye Manara hili swala anajifurahia. Hawezekani kurudi Haji. Hiyo arudi Haji, arudishe maneno hayo, arudishe kabisa kuongea, wala asiaongee ongee, aache kama ilivyo. Yanga inapiga mpira, haina shida. Tulikotokea tumetoka mbali, mpaka sasa hivi tumeingia robo, tunatafuta kuingia nusu fainali, sio robo tena, tunatafuta kuingia nusu fainali. Yanga Afrika wamejipanga, Yeye aje aweze kuzungumzia oh, arudi Faisali. Yeye aongee hivyo kama nani katika Yanga? Yeye aje kama nani katika Yanga? Au kwa sababu anaongea ongea ndo anaongea hilo. Sasa mimi nikiwa Mzee Mpili naijua Yanga kuliko yeye aje, mtoto mdogo kabisa hawezi kurudi Faisali ndani ya Yanga. Hiyo kitu I don't know, hawezi kurudi. Sisi hatutaki, na nina imani wanachama wengi wa Yanga Afrika katika nchi Faisali hawamtaki tena, wote hawamtaki. Hawamtaki. Asiongee ongee tu mdomo mdomo aje oh arudishwe. Hiyo haiwezekani. Yeye nani aje?
Lakini bado ana mkataba na klabu ya soka Young Africans.
Ana mkataba yeye, singekuja kama ingekuwa na heshima na adabu, mbona hakufika ndani ya Yanga? Kaitwa na watu wangapi? Kasema, kaambiwa. Ameambiwa maneno mpaka na alikuwa team manager, afisi na rafiki yake mkubwa akamwambia rudi. Amekataa, mimi sirudi kurudia Yanga tena. Tatizo nini? Sisi hatuna shida naye. Tatizo sisi hatuna shida naye. Yeye kishaikana Yanga kaikana. Faisali singejulikana kajulikana ndani ya klabu ya Yanga Afrika. Alikuwa mapolini kwa alikuwa anajua nani. Angekuwa na akili ya brandi. Yeye kama angechezea Yanga leo timu imeenda kimataifa, je, angecheza kuonyesha mpira wake? Singesonga mbele. Kajimaliza mwenyewe. Kama ni katika gunia kajiingiza katika gunia, kajishonea, ndo kaisha.
Lakini Mzee Mpili, miongoni mwa kauli ambayo umezungumza umesema aje ndani ya klabu ya soka Yanga, timu ambayo inamtaka wamalizane. Kwa nini tumsimruhusu aende moja kwa moja katika timu yoyote anayotaka?
Kisheria tumetumia njia ya kisheria, hatuendi kukurupuka kwa sababu iko katika mkataba. Kuna vipengele vitatu vimembana, ndio maana akashindwa, ndio maana akarudishiwa milioni moja, milioni mia yake moja na 15, kwa sababu yuko ndani ya mkataba, na kama yuko ndani ya mkataba hana utovu wa nidhamu. Yeye kaona pesa ndio kaona si aturudishie. Yanga hawana shida ya pesa. Yanga inaendeshwa na JSM, na kama inaendeshwa na JSM, Yanga iko hela, haina shida. Sasa yeye anataka yule kishaolewa, mimi sitaki kukupa talaka, utakaa kitako umeisha.
Yaani?
Kishaolewa. Sasa wewe mke umemuoa, unasema mimi utoe talaka, wewe mwanamke unipe mimi mume wangu, mimi sikutaki, itawezekana? Hilo swala haliwezekani. Mpaka mimi nilizie nilikupa talaka. Kimesheria ya kimichezo. Yule mama yake kaingia kakurupuka, hana mpango wa kuweza kumweka kitako mwanawe. Oh, mimi nakula ugali na sukari. Hilo swala kweli inawezekana? Kamkana mkumwezie. Umepata nyumba sijui mbili tatu, gari wanazo nne, anasema baba yake Faisali hela kutoka Yanga. Yeye leo huyu mwanamke anaongea uhuni. Sasa yule mama yake ndio kammaliza mwanawe Faisali pale, tena mpira ndio bye bye umekwisha.
Lakini ni kweli alikuwa anakula ugali na sukari kama mamake anavyosema.
Anajua mama yake, mimi sijui. Anajua mama yake, kwa nini Faisali ndio nakaa naye mimi? Anajua mama yake. Mimi
Anasema mlikuwa mnamtesa, mumpe kile anachostahili.
wale wachezaji.
Milioni 4 mshahara.
Hiyo milioni 4 kwani alilazimishwa, alishikwa kalamu atie saini. Kasaini miaka mingi, kwa sababu wakati wa nyuma aliposaini sikasaini kutokana kashaona amelizia milioni 4. Kama alilizia milioni 4 amesaini mwenyewe. Yeye angemaliza baadaye akakaa kitako miaka yake, jamani mimi nimeshafikia hapa, wenzangu anapata hela kiasi fulani. Basi wangekaa kabineti, wakakaa wakajiuliza, kweli kijana kafanya vizuri, akatusaidia, tumuongeze, ingeongezwa. Mimi mwenyewe nikikwambia, nikirudi nyuma, maana niliongea ndani ya redio ile redio yangu, kwa sababu ukija kuangalia yule alifanya kazi nzuri sana Yanga, na alikuwa anapendwa sana Yanga na wanachama wote. Unapojua unapolifanya jambo chafu kwa baba yako au kwa mama yako au kwa rafiki yako, mnaweza mkachiana tu ngazi, nenda zako nenda zako, kwa sababu Faisali hakuitakia mema Yanga. Faisali alitakia Yanga kuididimiza, kwa sababu alivyoonyeshewa hela tu kapagawa. Fahamu? Kapagawa kabisa, maana yake kaonyeshewa pesa, kapagawa. Sasa kupagawa kwake kajizamisha. Sasa kama kujizamisha ndio kashazama. Hilo swala yeye hatuna haja naye tena ndani ya Yanga Afrika.